Karibu kwa taarifa kamili. Watu watatu wamethibitishwa kufariki na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa katika mkasa wa mlipuko wa gesi ambao ulitokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Embakasi. Mwanahabari wetu Ode Francis alikuwa kwenye eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Saa 5 usiku moto mkubwa ukazuka eneo la mradi, eneo bunge la Embakasi. Wakazi pamoja na wenye magari wakijaribu kujiokoa. Hapa mtungi wa gesi ukarushwa kuvunja jengo hili kisha kuingia katika bohari hili linalomilikiwa na kampuni ya Majora na kuanza kuteketeza mali ya thamani ya mamilioni. Wamiliki hapa wakijishika tama wasijue la kufanya. Wazima moto nao wakapambana na moto hadi asubuhi, huku matenki ya magari ya maji yakifika hapa kwa zamu. Mlipuko huu ulitambariza gari lilokuwa limebeba gesi hiyo na kulibakisha vipande vipande. Kipande cha kwanza kikiwa hapa kwenye nyaya za umeme, vipande vingine viwili vikirushwa juu ya jumba hili na kuharibu kuta na hata kuchoma tenki ya kuhifadhi maji katika jumba hili. Madhara ya moto yakibainika asubuhi, ikawa mgeni njoo mwenyeji apone kwa mbwa huyu baada ya kupata mbuzi aliyechomeka kiasi cha haja. Upande wa kushoto wa eneo la mkasa tulikutana na kipande cha tenki lililokuwa na gesi hiyo.
Singe expect sana kuona kwamba hii trailer ingetoka pale iruke juu ya hewa mpaka ikuje kufunika nyumba mbili, ifunike mali yetu kabisa mpaka isionekane, mtu asipate hata nguo ya kuvaa kwa mwili. Watu wengi hawana uwezo, watu walichomeka wenyewe, wamechomeka usiku. Nimeshuhudia watu ambao wako na injury ambazo hawawezi hata wengine wakajipeleka hospitali sababu ya hii wakati mgumu.
Naye naibu inspekta jenerali akafika eneo la mkasa na kutoa amri mara moja.
It is true, it was caused by gas, but now again, we have already commenced the investigations. The DCI is under instructions to take a maximum of 14 days to complete and give us a finding and a recommendation. We have 271 people admitted in various hostels in Nairobi. And the bulk of them, the majority of them are admitted in Mama Lucy hostel, 150 in number. We have 21 who are also treated on site here and allowed to go back to their homes.
Mwenye gari hili ikidaiwa kuwa alifariki papa hapa wakati gari lake lilipoteketea baada ya kuonywa. Ila runinga ya KTN sasa imebaini kuwa gesi na harufu ya gesi ilianza kusikika jana kuanzia saa 8 mchana wakati wakazi wa eneo hili walipopiga kamsa bila tahadhari kuchukuliwa. Kituo cha mawasiliano cha mkasa umeundwa hapa kwa muda uliosalia ili kupata taarifa za waathiriwa pamoja na misaada ya aina yoyote. Haya yakijiri, waliojeruhiwa wakipelekwa hospitalini, wakazi hapa wanadai kuwa hospitali ya Mama Lucy haijawajibika vya kutosha.
Watu wamechomeka, wengine wamekufa hapa mradi, na saa hii mpaka kutoka wameumia vibaya sana, na mpaka hadi saa kutoka hiyo masaa tumejaribu kufanyia watu first aid. Hizi gari za Red Cross zinapeleka wagonjwa kule Mama Lucy. Maajabu ni kwamba wagonjwa wamechomeka vibaya mpaka wanakaa nyama, ngozi, wanatiririka maji, alafu wanaenda pale wanapewa painkiller, wanarudishwa manyumbani.
Naam, ni eneo ambapo moto uliweza kuanzia, mkasa wa moto ulianzia pale ambapo gari ama lori ambalo lilikuwa limebeba gesi liliweza kulipuka na lori hilo likaweza kurushwa umbali wa kama mita 100 katika jengo hili, ambapo mabaki ya lori hili yakiwa hapa katika orofa ya 5 ya jengo hili ambapo wakazi wanaishi. Swali wengi wanazidi kuuliza ni je, iweje eneo kama hili linaweza kukua ama ni makazi ya gesi hatari ambayo inakaa katika maeneo kama haya ambapo Wakenya wanaishi? Ode Francis, KTN News, Embakasi.
Manusura wa mkasa wa moto waliofika katika hospitali ya